Ni hamasa ambayo inaendelea katika stendi ya Magufuli, hamasa kuelekea michuano ya CHAN. Mashabiki ambao wamejitokeza kweli kweli kuona namna ambavyo hamasa hiyo inaendelea, Tanzania akiwa ni mwenyeji, namna ambavyo Tanzania akiwa ni mwenyeji, basi tunahakikisha Watanzania wote wanafikiwa na taarifa hii ambayo T Media kama Zingo niko hapa kukuletea hizo taarifa zote za kimichezo, kipi ambacho kinaendelea katika stendi hii ya Magufuli, lakini pia namna ambavyo Watanzania wanahamasishwa kuelekea michuano ya CHAN ambayo Tanzania itakuwa mwenyeji. Tanzania tumepewa nafasi mbili kwa maana ya Dar es Salaam na pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ni nafasi adhimu kwa Watanzania ambao wanakaribishwa rasmi kuanzia tarehe 2 pale Benjamin Mkapa. Kwa kiingilio cha 2000 tu unaweza kutazama michuano hiyo. Kwa hiyo ni mashabiki, ni wananchi hao ambao wanahamasika kuelekea michuano hiyo. Naam, na sherehe hizo ambazo zinaendelea katikati hapo, wahamasishaji wakiwa wanaendelea kuhamasisha namna ambavyo Taifa Stars wanaelekea kwenye michuano mikubwa, kwenye michuano ambayo kwa mara ya kwanza tuna hosti kama mwenyeji. Kwa hiyo ni namna gani Watanzania wanapata fursa ile ya fursa za kibiashara, kiuchumi, kwa namna ambavyo wanaenda kunufaika kwenye hii michuano ambayo itafanyika katika ardhi ya Tanzania. Ni nafasi sasa kwa Watanzania kuelekea kwenye fursa hizo. Kama una biashara yako unaweza kuweka pale nje ya uwanja Benjamin Mkapa, lakini pia sehemu ya maradhi, kwa maana ya kama una gesti yako, kama una nyumba za wageni unaweza ukaalika pia wenyeji au ukaweka maandalizi, mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya kuwakaribisha wageni. Ni fursa ambayo Mama Samia na serikali yake kiujumla kupitia Wizara ya Michezo wametuletea kuhakikisha kwamba kila mmoja anafaidika kwa namna yake. Kaa kwenye sehemu yako ambayo unajua kabisa hapa nitafaidika, na unaweza kufaidika kupitia michuano hii. Na ni zawadi kubwa, zaidi ya bilioni 1 itatolewa kwa Taifa Stars kama watafanikiwa kucheza hatua ya fainali, lakini pia na kuchukua ubingwa huo. Bila ubingwa ni zaidi ya milioni 300 ambayo itatolewa. Nusu fainali tunajua ni milioni 500 ambayo itatolewa, lakini robo fainali ni milioni 200. Kwa hiyo tuende tukaipe hamasa Taifa Stars, tuende tukaiunge mkono Taifa Stars, tuende tukawe wamoja Taifa Stars. Achana na Simba na Yanga, achana na klabu yako ambayo unaipenda, lakini pia ni jambo la kitaifa ambalo tunapaswa kwenda kujiunga pamoja, sehemu ambayo tunaenda kuunganisha mkono na kuiambia Afrika kwamba Tanzania tunaipenda michezo, Tanzania tumejipanga kuelekea hii Pamoja Cup. Namna ambavyo tutafanya ufunguzi pale Benjamin Mkapa itatuhamasisha pia namna gani tutapata ile nafasi ya kuandaa hata fainali ambayo itafanyika katika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tukaungane wa Tanzania kuelekea michuano hii adhimu kabisa ambayo tumepata nafasi ya kuiandaa, nafasi adhimu kabisa ambayo pengine Watanzania tunaenda kujivunia kwenye nyanja tofauti tofauti. Pengine kama una biashara yako ambayo unaenda kufaidika nayo kupitia hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni hamasa adhimu ambayo inaendelea na Watanzania wanajivunia. Twendeni tukaujaze.